Kubwa sana. Mama mwenye chumba chake cha somo. Si mchezo.
Yes, sasa leo Jumatatu tukumbushane kitu kimoja.
Sawa.
Unajua ipo sana kwenye jamii.
Ndio.
Katika jamii ambazo nimepata bahati kutembelea, nimeona hiki kitu kipo. Sijui nyinyi wenzangu mtanisaidia kama hicho kitu kipo.
Sawa.
Mara nyingi unakuta kwenye jamii kama kuna mtu kwa muonekano tunamuona amefanikiwa, kidogo maisha yake anayamudu, anajiweza. Mboga sijui hata muonekano si vitu vya kumpiga chenga. Yule mtu katika jamii ya wale ambao hawako kama yeye, yule mtu anaonekana ni mbaya sana. Na kama we ni mgeni unafika katika eneo lile, utaambiwa kwanza ana majigambo, anaringa, anajiona yeye ndio yeye, anawadharau na ameshagombana na watu karibia wote kwenye lile eneo.
Anadharau. Hasalimiagi.
Sasa kuna wale watu wana tabia ya kurithi maadui. Umefika umepewa hizo story kuhusiana na huyo bwana Nyota.
Okay.
Na wewe unalibeba lile, unamchukulia kwamba bwana Nyota ni mbaya. Ukikutana naye haumsalimii. Namna ambavyo wale wengine wanaishi naye na wewe unaishi vile vile, wakati hakuna halichokufanyia katika yale ambayo umepewa ripoti na wale wenyeji ambao umewakuta katika eneo hilo.
Ndio.
Nataka kusema nini? Si vibaya kujifunza kwa waliofanikiwa, si vibaya kujifunza kwa waliofaulu. Sio lazima muwe marafiki, sio lazima muwe karibu hivyo, kama ambavyo ipo karibu na watu wengine, lakini unaweza kujifunza kutoka kwa yule mtu. Kwa nini katika eneo hilo yule mtu yeye anaonekana amefanikiwa? Anafanya nini? Muda wake anautumia vipi? Lazima ataonekana ni mbaya katika hiyo jamii, kwa sababu namna anavyoutumia muda wake na hawa wengine wanavyotumia muda wao ni tofauti.
Haviendani.
Ule muda ambao wao wamekaa wanamjadili huyu mtu kwamba mwaka huu kajifanya tena kanunua gari lingine, ana lolote, kujishaua tu, kujifanya ana pesa. Kwa pesa zipi? Ana pesa angekuja kujenga Kinondoni vijana, si angeenda kujenga Goba huko.
Haki ya nani?
Wenye pesa wote wameenda kujenga Goba. Hiyo inaizungumzia Dar es Salaam. Ukute kama anakaa Iringa huko anakuambia ana lolote kujenga, anaenda kujenga Frelimo, si angeenda kujenga Gagiroga huko, Kihesa huko, ajifanya ana pesa, si unaelewa vizuri.
Kihesa. Yeah, oh yeah.
Ukute kama ni Arusha huko, oh, kahangaika mwenyewe na hivyo vijisenti vyake, kaja kujenga kwa Morombo. Kama yeye kweli si angeenda Njiro huko, au angeenda Kaloleni huko, anjileta huku Ngarenaro anataka nini? Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Lakini badala ya kufurahia, una haja ya kumpigia makofi kukutana naye, lakini hebu jiulize kwamba kwani huyu anafanya nini? Kufuatilia, kama ni mtu ambaye inakuwa ni rahisi kuwasiliana naye, jaribu kumuuliza, kwa sababu si kila mtu ambaye yuko hivyo tunasema kwamba harakati zake ni nzuri ama harakati zake ni mbaya.
Yeah.
Kwa hiyo si vibaya ukajifunza kwa yule mtu, tofauti na kumchukia. Mimi kuna eneo moja nilihamia, na ile nyumba ambayo mimi nakaa na huyu jirani yangu amefanikiwa katika lile eneo.
Ndio. Yeah.
Na kuna wakati kulikuwa na ule mgao wa umeme, kulikuwa na mgao wa maji. Yule mtu yeye kwa ile changamoto alinunua jenereta pindi umeme ukikatika aendelee kupata nishati ile ya umeme.
Anawasha. Ndio.
Lakini kwa upande wa maji alichimba kisima pale ndani kwake.
Sawa.
Basi maneno yalikuwa kwanza nilipofika tu nikaambiwa, yani unamuona huyo ni mkorofi, ni mkorofi, ni mkorofi. Yani hapa mtaani kashagombana na kila mtu. Sio, unaelewa vizuri. Kwa kuwa naye makini. Binafsi sijawahi kugombana naye mpaka nimeondoka katika lile eneo.
Okay.
Lakini akifanya vitu vya yeye kutatua changamoto zake, anaonekana kama ni mtu ambaye anaringa, ni mtu ambaye anajidai, ni mtu ambaye anajifaharisha mbele za watu. Kitu ambacho sasa kinakudumaza kama ulikuwa hujui. Kinakufanya ushindwe kuona fursa zilizoko mbele yako na kujikuta miaka nenda rudi unabaki hivyo hivyo ukiamini kwamba kila aliyefaulu ni mbaya, kila aliyefaulu ni mchawi, kila aliyefaulu anadanga, kila aliyefaulu anaongwa. Mimi huwa nasema hivi, kama unahisi kuongwa ni kitu rahisi, nenda nawe kaongwe ununue gari. Kama unadhani kupata lishangazi ni kazi rahisi na akakupa gari, nenda nawe kamtafute shangazi lako moja likuonge gari. Sio, unaelewa vizuri? Kwa sababu kuna hizo kauli za kuvunjana moyo na kuwafanya wengine waone kwamba hakuna kufaulu mpaka itokee mtu kufanya vitu ambavyo kimaadili havipo vizuri au vitu ambavyo kiimani, kitamaduni havikubaliki.
Ndio.
Utasikia Wewe umesahau kuna yule mdogo wao aliumwa hata ueleweki ugonjwa gani, amepoteza maisha. Sasa uliza ni nani? Si ni huyo dada yake ndio amemtoa kafara.
Do.
Si unaelewa vizuri? Lakini leo kuna mtu wewe umemuona leo ama umemsikia Nyota leo, ila unajua kabla hujamsikia Nyota miaka 10 Nyota alikuwa anafanya kitu gani.
Mm.
Kwa hiyo zile nguvu zote mpaka leo umekuja kumsikia Nyota ni hatua kufikia mafanikio alionayo leo.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unamkonsani kwamba ni mchawi, wewe unamkonsani kwamba eti oh, Rita anadanga, we namjua vizuri, kwa mshahara gani anaulipwa.
Mm.
Je, unajua nyuma ya huo mshahara unaojua wewe anafanya vitu vipi?
Kuna nini? Sure.
Muda wake anautumia vipi? Kwa hiyo jamani, hawa waliofaulu tuwatumie kama ni walimu, tutumie kama ni njia ambazo zitatufikisha kule ambapo na sisi tunatamani kuwa na maisha yale.
Mm. Kama mifano bora ya kuiga. Mm.
Hamna mtu ambaye atamani kuishi vizuri.
Mm. Ni kweli.
Wewe unapenda kukaa njaa na wakati unataka kula?
Hapana.
Wewe unataka uliwe na mbu wakati neti zinauzwa huna pesa kununua.
Haiwezekani.
Maana ukipata pesa unasema hivi nikanunue neti ama nikanunue chakula kwa ajili ya familia yangu.
Mm.
Sasa tunataka, kila mtu anatamani kuishi maisha ya option. Yaani maisha ambayo yatafanya afanye kitu kwamba sasa hivi nataka niende zangu labda kutembelea mbuga za wanyama, aweze kufanya hicho kitu.
Mm. Mm.
Mtoto amepata changamoto ya afya, awe na uwezo wa kumtibia. Mke amepata changamoto, kwao kuna matatizo, aweze kumsaidia. Mume amepata changamoto katika eneo lake la kazi, pengo lisionekane kwenye familia. Lakini leo akipata ana lolote, anageuka ni adui katika jamii. Sikiliza, sio vibaya kumuiga, sio lazima awe rafiki yako, lakini muige. Acheni kumnyoshea vidole kwa kumsema vibaya. Wewe umeamka asubuhi, umekaa kibarazani, akipita na gari lake unatoa mbio manusura kuvunjika mguu, na wakati huo hujakata bima ya afya. Yeye anakutimulia vumbi, anaenda kwenye shughuli zake, anaongeza kipato chake, wakati wewe unaongeza vidonda kwenye mwili wako na moyo wako. Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Wakati unahangaika kufunua pazia lako kumchungulia leo amevaa nguo gani, mwenzako anaenda kuongeza kipato, wewe unapata vumbi kutoka kwenye huo wavu wa dirisha lako na huna hata pesa kwenda kununua dawa ya mafua endapo utaanza kupiga chafya.
Mm.
Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Jifunze. Yaani kama tunaambiwa hivi, kama huwezi kupigana basi sio vibaya na wewe ukawa tu ni mtu ambaye ukawa muumini tu wa amani. Si unaelewa vizuri?
Yeah.
Ndio, ndio.
Kuna ule kuna msemo
Yani kama sio lazima upigane. Kuna kitu nataka kusema.
Umesema kuna muda?
mwingine.